Njia fupi ni ya Bariadi.
Bariadi.
Ukifika Bunda, ukifika Lamadi unaingia Bariadi.
Ingia Bariadi.
Ukiingia Bariadi unakuja unatokezea Shinyanga, Shinyanga Tabora ndio unakuja huku.
Hata nauli yake ni ndefu kwa maana hiyo.
75,000.
75,000.
Eh,
Eh, parefu. Hii tatizo lilipata mwaka gani?
hili tatizo nimeligundua 2017 nikiwa mjamzito.
17. Mtoto wako ni mimba ngapi?
Ilikuwa kama mimba ya tatu. Mimba ya kwanza ilitoka, ya pili ikatoka, sasa hiyo imekuwa ya tatu.
Na mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Branka.
Nani?
Branka.
Branka.
Eh,
Marekani?
hapana.
Mwingereza?
Hamna, Mswahili tu.
Ambayo jina linaonekana ni la wazungu hivi. Msigwa ulimjuaje? Hello. Nivumilie kidogo na kazi kama dakika 15.
Ambaye niliona kwenye TikTok kwa mara ya kwanza kabisa,
Mm. Mm.
nikasema hivi ni kweli, lakini ulivyokuwa unaelezea nikasema huyu hawezi akawa anadanganya, mbona anaelezea akiwa kwenye serious maana, hawezi akawa labda ni mtu ambaye anadanganya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona tu afu nikaacha, sikutafuta hata namba ya simu.
Mm. Mm. Mm.
Mume wangu siku hiyo na yeye alikuwa amekuja huku,
Mm. Dar es Salaam.
amekuja huku kwa kazi, akaja akaniambia, nimechukua namba, huyu mtu anatibu, kwa hiyo chukua namba yake na wewe uwe nayo.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sawa.
Ni yeye alitoa wapi?
Yeye sijui, yeye anasema alikuja huku, alipokuja huku ndo akapata namba yako, lakini pia ana marafiki zake ambao wako sijui kwenye masuala ya vipimo.
Mm. Mm.
Yeye ni daktari, alikuwa daktari mganga mkuu wa wilaya.
Yeye ni daktari, mganga mkuu wa wilaya huko huko Tarime au huko Dar es Salaam?
Yeye alikuwa mganga mkuu nani Tanga, baadaye akahamishiwa Kilosa, baadaye akahamishiwa Gairo, baadaye akaacha kazi serikalini, yuko kwenye mashirika sasa, yuko Njombe.
Mm. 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 Ya, kuna mashirika ya isiyokuwa ya kiserikali. Mhm.
Kwa hiyo ndo akanipa, akaniambia, nikamwambia, alivyonipa namba, nikamwambia huyu mtu nilishawahi muona nani TikTok, lakini nilivyomuona nilikuwa na kama ninaamini, lakini pia ninaogopa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Basi nikawa nimemwambia dada yangu, kipindi hicho nilikuwa nimeenda Mbeya likizo, kwamba kuna mtu anasema yuko hapo, mume wangu amenipa namba, kwa hiyo naomba uniagizie dawa.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa namtumia hela, akachukua dawa akapakia kwenye basi akaniletea.
Mm. Mm. Mm.
Alivyoniletea mimi nikachukua zile dawa. Sasa kwa sababu nafanya kazi situlii sehemu moja, kwa hiyo nilianza kutumia nikiwa Mbeya, nikiwa nasafiri siku mbili kutumia.
Mm. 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 Ukiwa Mbeya. Mm. Mm.
Nikafika ofisini Tarime, nimekaa nikatumia kama wiki moja, nikapata safari dawa nikazisahau.
Mm. Tena. Mm. Mm.
Nikaenda huko nikafanya kazi wiki mbili, nikarudi.
Mm.
Nilivyorudi nikasema niendelee na dozi au nisiendelee?
Mm.
Baadaye nikasema ngoja niendelee.
Mm.
Sasa nikazitumia. Wakati mwingine unakuta labda mkiwa na training unatumia asubuhi, ikifika ile dozi ya mchana unashangaa umeshapita muda, imeshafika saa 11.
Mm. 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 Mm.
Mpaka ikasema jamani, yani sijafanya matumizi sahihi kabisa, yani sijafuata muda na ile unywaji wa nani consecutive sijafuata, lakini for sure nimeona changes, yani changes kabisa, positive changes kwenye mwili wangu.
Mm. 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 Unamaanisha nini?
Yani mwili wangu ulikuwa wiki,
Wiki ukimaanisha nini?
yani mwili hauna nguvu.
Mm.
Usipokula asubuhi, ukifika ofisini ukikaa, yani unapenda ukae tu hapo mezani, yani hata ukiambiwa ngoja nenda mahali fulani kafuate hiki, ngoja niende huku nifanye hivi, yani zile kimbia kimbia zile, unatembea hapa na hapa, yani umeshachoka, alafu Hadi staff wenzio wanakuambia, "Wewe mbona unahema vibaya?
Mm. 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 Mm.
Wewe mbona unahema vibaya? Nimechoka." Bwana, hebu na wewe acha nani hii kujidekeza. Kutembea hapa na hapa ndio unahema hivyo, utakuwa una shida. Yaani ndio ilikuwa hali yangu hivyo. Lakini ilikuwa ikitokea kama niko busy sana, nisipokula asubuhi, mchana, ikifika mida tu ya saa 7 hivi, miguu inaanza kutetemeka, yaani natetemeka kabisa, yaani sina nguvu. Alafu kuangalia, unakuta macho kabisa Yaani macho hayana nguvu, umechoka, umenyong'onyea, hata mwili yani unakuwa kama yani kama umesinyaa sinyaa hivi.
Kiza.
Yaani mtu akikuangalia anakuambia, "Wewe unaumwa?" Yaani hayo maswali kwangu yalikuwa ni ya kawaida tu. "Wewe unaumwa? Wewe unaumwa? Mbona unaonekana kama unaumwa?" Unambia, "Hamna kitu kinachoniuma." "Ah bwana, wewe unaumwa, unadanganya." Kwa hiyo ile hali ilikuwa vile. Lakini nyumbani kufanya kazi, labda nideki nyumba nzima, alafu nifagie uwanja, siwezi nikazifanya kwamba nimetoka kudeki nikafagia nikawa na nguvu. Yaani nikiinama, kwa mfano kama nikidekia dekio la kuinama, nikiinama, yani nikideki eneo kama hili, nikija kuinuka lazima nione giza.
Lazima uone kiza.
Yaani naona giza, hapo wakati mwingine nilikuwa nikimaliza, yani nikideki labda naweza nikaishia hapo, nakaa. Nakaa kwanza, napulizwa na upepo, nikikaa tena sawa, hivyo hivyo.
Na Mara hali ya hewa ni ya joto kama Dar es Salaam au ya baridi?
Ya baridi, kuna baridi, kuna baridi, baridi kali tu.
Kuna baridi kali.
Sio kwamba nani, ni baridi kali.
Okay.
Na nimeanza kuona changes nilivyo, kuna wiki ile nilikunywa yani mfululizo, yani bila kukosea, yani nikaona kabisa hata kuamka mgongo haumi, yani nikiamka, yani naamka yani nikiwa yani niko vizuri, tofauti na siku nyingine ukiamka mara unasikia leo mgongo unauma, unajivutavuta, mara kesho tena unaamka labda yani unajisikia sikia vibaya vibaya.
Kwa kutoka hapo, kutoka kule hapa 70,000, kurudi 70,000, 140,000.
75,000, 150,000
75,000, 150,000 kwenda na kurudi, bado chakula. Lakini si mnalala kwenye gari?
Tunalala kwenye gari.
Kwenye gari, okay.
Kwa hiyo ukiondoka kule saa 1 unakuja kuingia kesho yake huku saa yaani kuanzia saa 8, saa 9 hivi au saa kama mmewahi sana ni saa 6.
Ndio mnaingia. Na gari ina watu wanapenda kupanda basi gani hasa kwa ambayo ina wateja wengi kwa kuaminika, haisumbui barabarani mpaka kufika?
Kuna Best Line ambayo ni basi zuri kwa sasa. Alafu basi la zamani kuna Falcon. Hilo ndio basi la zamani, lakini na wenyewe huduma zao ni nzuri.
Unakwenda likizo au hui likizo?
Wapi?
Wewe unachukua likizo?
Likizo nishachukua.
Sasa unasema, maana kuuliza unakwenda likizo, unasema umetumia dawa vibaya, lakini umepata positive, umepata matokeo mazuri.
Yaani nimepata matokeo.
Sasa unataka kuchukua dawa nyingine na bado uko kazini, utaitumiaje vizuri ili upate wakati
Wakati mzuri. Sasa kuna vitu viwili ambavyo nilikuwa nimekaa nikatafakari ili nitumie dawa vizuri. Yaani nimewaza kitu cha kwanza, yaani nigeuze masaa, badala ya kutumia mchana nitumie usiku. Yaani niende badala ya kutumia saa 3 asubuhi mimi nitumie saa 3 jioni. Alafu nije hapo, yaani nihesabu yale masaa usiku, ili ile ya asubuhi ambapo tumbo litakuwa empty niipate tu asubuhi, alafu hata nikiwa niko busy na kazi nifanye hivyo. Lakini kitu kingine nikawaza, kwa sababu hii ya uji yenyewe ni mara mbili, ya mara mbili haina changamoto, yaani changamoto ni ya mara tatu. Nikawaza labda niwe nachemsha naweka kwenye kopo na kikombe, niwe najaza, nikinywa asubuhi ya mchana niweke kwenye kopo. Sasa hilo kopo yaani ni move nalo kila ninakoenda, ili nisije nikaharibu.
Kila sehemu. Mhm.
Njia, wazo sahihi kwako ni lipi ambalo matumizi sahihi kwako unayaona ni yapi? Ni ya kufanya usiku, ni hayo uliyozungumza katika kufikira zako na nini?
Matumizi sahihi mi naona ya usiku yatakuwa matumizi sahihi, kwa sababu usiku ni muda ambao nakuwepo nyumbani, na hata kama nikisafiri inakuwa ni rahisi kufanya shughuli za mchana ukamaliza usiku ule unakuwa umetulia, hamna disturbance.
Yatakuwa matumizi sahihi. Mm. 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 Mm.
Lakini mchana unaweza ukasema nitafanya hivi,
Mm. Mm. Mm.
alafu ukabanwa na kazi, unakuja kushtuka saa hii saa fulani.
Mm. Okay, mtoto wako ana kilo ngapi kiasi kwamba ulikuwa unashindwa kumbeba?
Kwa kipindi hiki sijampima kilo muda mrefu, lakini ni mtoto ambaye ana uzito, ni mnene.
Mm. Mm. Sasa ulikuwa unashindwa kumbeba kwa sababu ya unene au kwa sababu ya udhaifu wako wewe wa ugonjwa?
Kwa sababu ya udhaifu wangu.
Ya ugonjwa.
Kwa sababu baada ya kunywa hiyo dawa
Mm.
nilimbeba, yaani kwa mara ya kwanza tulikuwa tumechelewa kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nimbebe mpaka mahali fulani, alafu dada utanisaidia, kwa sababu alikuwa analilia mama nibebe, na mimi siku zote nimekuwa nikimkwepa kwa sababu afya yangu inasumbua.
Mm. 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 Ya uzito.
Kwa sikio nikasema ngoja nikubebe, nikambeba.
Mm. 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 Mm.
Nilimbeba yani sikuchoka, nikajikuta tumefika naye mpaka kanisani. Alafu mpaka dada akaniuliza, mama, mbona leo umembeba mpaka kanisani? Nikamwambia mimi mwenyewe nashangaa. Hebu ngoja nijaribu wakati wa nini? Wa kurudi.
Ya kutoka. Mm.
Wakati wa kurudi nikambeba tena.
Mm.
Nikajiuliza, ina maana siku hizi huyu amepungua uzito?
Mm.
Lakini nikasema zamani hapo tunapopita nyumbani pana sehemu moja hivi pana kilima.
Mm. Mm. Mm.
Kile kilima hata nikiwa peke yangu nilikuwa sina uwezo wa kutembea nikakipandisha nikakimaliza bila kupata pause.
Mm. Mm.
Yaani lazima nitembee alafu nifike sehemu nijishike kiuno, niheme kidogo, yaani kama sekunde kadhaa alafu nifanyeje? Nipande. Umeona? Sasa nikajikuta mbona naweza, nimembeba, nimepandisha naye, na wakati wa kurudi nikambeba, nikafika naye mpaka nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku zile nilikuombea. Mpaka nikasema Mungu, nikasema Mungu, wewe kweli umeachilia akili na maarifa kwa watu unaowapenda.
Uliniombea. Mm.
Na hawa watu unaowapenda sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yetu sisi.
Mm. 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 Mm.
Umeachilia uwezo kwao wa kuweza kufanya utafiti na nini, lakini umeachilia hii baraka kwa ajili ya taifa zima.
Mm. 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 Mm.
Nikasali, nikashukuru sana Mungu, yaani nilifurahi.
Mm. Uliniombea niwe na nini au niombea niwe ni kivipi?
Yaani niliomba Mungu akubariki, akuongoze kwenye kazi zako, akupiganie, lakini akuimarishie ulinzi.
Mm.
Kwa sababu niliona kwenye zile klipu zako unasema kuna watu wabaya wanakufuatilia.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa nikasema huyu anafanya vitu vizuri.
Mm.
Hivi wamejaribu?
Mm.
Mbona mimi nimejaribu afu nimejaribu ovyo ovyo tu, yaani sikwenda, sikuwa smart, na nimeanza kuona matokeo mazuri.
Mm. Change. Mm. Mm.
Sasa hawa wanaotaka kumfanyia kitu kibaya hawajui kwamba na wenyewe wanaweza wakawa wana tatizo kama hili hili wakamhitaji.
Mm. Mm.
Inawezekana leo wako salama, kesho watamuhitaji huyu.
Lakini kesho
Sasa utakapomhitaji tayari umeshamfanyia kitu kibaya, umemfanyia kitu kibaya.
na ushamfanyia kitu kibaya, nani atakusaidia?
Yaani niliwaza sana siku hiyo. Haya, la pili nikasema yawezekana huyu anajifikiria yeye nafsi yake, lakini bado anazaa watoto.
Mm. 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 Mm.
Watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe wanaweza wakaingia kwenye hili tatizo na msaada ukawa kwa huyu.
Mm. Mm.
Kwa nini wanamfuatilia wasimpe uhuru afanye?
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wampe uhuru afanye.
Mm.
Atakayepona ni neema yake, Mungu amepitia huyu mtu amepona.
Mm.
Ambaye hajapona aendelee kutumia na kutumia na kutumia, Mungu atakuja kumfungua tu. Kwa sababu wapo kati ya watu 10 hata wakipona wawili, huyu mtu ni wa thamani sana.
Mm. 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 Mm.
Acha hawa nane waendelee kuhangaika, lakini hawa wawili hawa au huyu mmoja ambaye amepona, you have to consider kwamba huyu mmoja yani ameshakuwa sasa yuko vizuri, hana stress tena.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo achana na hawa 9 wote, hebu shughulika kuangalia matokeo mazuri ya huyu ambaye amenanihia,
Mm. Mm. Fanikiwa.
amefanikiwa.
Mm. Kwa hiyo dua ilikuwa ni kuniombea ulinzi kwa Mungu.
Mungu akusaidie kwa kweli.
Akusaidie. Wanaokuwazia mabaya hawajui, yani hawajui umuhimu wako na thamani yako, hawajui karama ambayo Mungu ameiachilia kwako. Tena tungekuwa tunajivunia hata kwenye taifa tunajivunia, kwa sababu ni watu wangapi wamehangaika, miaka mingapi imepita, mamilioni ya watu wamekufa, alafu leo kupitia hii umefanya utafiti, umefanya nini we mwenyewe peke yako bila sapoti ya serikali, bila nini, umefanya, alafu mtu unakuja kuona una changes, unajua unaturudishia matumaini ya kuishi. Kwa mfano kama mimi umenirudishia matumaini ya kuishi kwamba hivi kumbe
Kama ulikuwa uwezi kubeba mpaka mtoto wako wa kuzaa na ukambeba ukampeleka kanisani na ukamrudisha nyumbani, lazima uniombee.
yani hicho yani wewe acha tu, Mungu aendelee kukubariki na kukulinda siku zote.
Sasa mimi naamini kama utaitumia dawa vizuri, nitaka kwanza tupime ili niweze kuona.
Ndio, ndio,
Wewe mwenyewe umekiri umetumia dawa vibaya, lakini nitaka kuona huko vibaya, lakini kitu gani kimefanyika katika mwili wako.
ndio, ndio,
Naona kama ni ugonjwa kwa mujibu wa hichi kipimo umebakia ni 7% au 8%. Yaani kama vile mtu umeanza kupata maambukizi after week. Kwa hiyo mimi ningekushauri
ndio,
ukifika salama mara,
ndio.
jitahidi kutengeneza muda rafiki ili tulimalize hili jambo.
Sawa, asante.